Bwana Yesu asifiwe. Hey, hapa Kisii we.
Oh my God.
Mambo si rahisi hapa. Hey. Here I'm seeing a lot of things are happening hapa leo. Ndugu yangu Bwana Osoro. Vile nimeona hapa itabidi kama sisi kama wageni tukiondoka utakuja na sisi kwa sababu hapa hiyo mambo yenyu sio.
Nakwambia upuzi ambao uko Kenya ni mwingi sana.
Space kwa chopa, usijali, uko sawa. The problem that I'm seeing here ni kwamba viongozi hapa Kenya, sana sana wale wako serikali, hawajui kuongea na watu. Kama wewe ni viongozi, lazima uongee na watu na heshima.
You get it? If you don't get it, forget about it.
Si kila saa unakuja mbele yetu unasema huu nitakutisha, wewe nitakumaliza, wewe utaniona, nyinyi mtajua. Hapana bana. We are also human beings.
Na kama unataka upigwe ukufe, endelea kunitaja taja. Kuwakumbusha tu.
Hey, nefa.
Kuwakumbusha tu, kuwakumbusha tu, kuwakumbusha tu, kuwakumbusha. Ni kunitaja taja.
Mheshimiwa Osoro, hakuna siku tutakula na wewe. Afadhali nikae njaa, na nasema hivyo kama Mluya. Sisi tunaamini chakula, lakini wewe kama ni wewe tunakula na wewe, wacha njaa iniue. Hakuna siku. Huyu mzee huyu Mheshimiwa Onyonka, mimi nimewaambia, nilikuwa na marafiki wangu wengine hapa Kisii, nilikuwa nafikiria ni marafiki
My people, Kasongo jana alirukwa na Sylvanus Osoro futi 10 pale Kisii kwa kina Onyonka. Kila mtu alikuwa anasimama, Sylvanus this, Osoro that, Osoro this, Osoro that. In fact, they know him very well, anakuanga na mdomo na kiburi
wa kweli. Sikujua kwamba wakati ambapo Sifuna anadungwa visu, Mheshimiwa Simba Arati atakuwa baadhi ya wale wanaweza dunga Sifuna kisu kwa mgongo. Nasema hivi, Mheshimiwa Simba, mimi ni rafiki yako na unajua umenishikilia mkono kule Nairobi, umenisaidia kampeni zangu za Senate. Mimi ni rafiki mpaka wa familia yako. Sikujua kwamba unaweza keti katika mkutano ambao unaamua hatma ya Sifuna na wewe ukuwe wa kwanza kusema Sifuna must go. Kwa hivyo
Before I walk from that side to the church, or it's already fifth service.
Wacha nirudishe mkono na mimi. Simba must go. Tutoke draw ama? Tutoke draw ama? Sasa
Mheshimiwa William Ruto pia alinipatia contribution yako. Si yenu, si yenu nyinyi, ngoja matanga
It's not that far like that.
ya kwenu. Alinipatia niletee Richard Onyonka na wanasema tuendelee mbele. William Ruto ni tutam.
Asante sana. Sasa harambee, harambee, ndio mafuta ishuke. William Ruto must. Elimu improve, William Ruto must. Education to improve, William Ruto must. Haya.
Mingi. Yesterday he was humbled by everyone. Mpaka akasimama akasema, hata muone mseme one term nyote.
Mimi I still need a seat in Kisii. Mimi
So
siko hapa kupigania Ruto. Ruto si bibi yangu, Ruto si bradhangu, Ruto si my relative.
A foolish man.
In fact, the only thing that brings those people together is politics. You know they very well they are close allies, but jana alimruka because the pressure could not sustain him.
Wenzangu Mheshimiwa Sifuna na mwenzangu Waheshimiwa Babu, tunapigana hapa na sisi tukitoka hawa viongozi tutaenda pamoja kukula na tutaacha saa zingine wananchi.
Mheshimiwa Osoro, hakuna siku tutakula na wewe. Afadhali nikae njaa, na nasema hivyo kama Mluhya. Sisi tunaamini chakula, lakini wewe kama ni wewe tunakula na wewe, wacha njaa iniue. Hakuna siku.
Mimi niko na salamu yako ya rafiki yako Mheshimiwa Aden Duale, nitakupatia salamu yako specifically.
Nimekataa. Hiyo nimekataa. Kata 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 kata.
Alinipatia contribution, nitakupatia. Mheshimiwa William Ruto pia alinipatia contribution yako. Si yenu, si yenu nyinyi, ngoja matanga ya kwenu.
Osoro, huyu mmoja mwenye mnatambua mpaka hata aliaibika, he had to talk with FBC so that most of the people musielewe, but sisi wa Kisii ni akina nani? We have to translate to you na mjue jana aliruka Kasongo aluta.
Pia niletee Richard Onyonka na wanasiasa tutaendelea mbele. William Ruto ni two term.
Tutam ya mama yako.
Mafuta ishuke, William Ruto must. Elimu improve, William Ruto must. Education to improve, William Ruto must.
Omwami amesema.
Kenyans, mumeona mambo ya Kisii? Muliona mambo ya Kisii jana? Eh? Draw draw, mambo ni draw draw. Eh? Hakuna kuwekana. Hakuna kuwekana. Ukini backstab pia mimi nakubackstab. Arati must go. Arati must go. Ehe. Umesikia katibu amesema nini? Super Senator amesema nini? Arati must go. Arati, you cannot backstab us na tukuache. Eh? Hii when you when, mi nasemanga when you decide to go low, sisi we are the kings and queens of going under sea. Na tumesema draw draw. Ehe.
William Ruto, sasa ni bayana, ni wazi umepoteza kura Kenya, na hii ndio reality. Si unasemanga kuwa Simba Arati is your campaigner in Kisii? Leo alikuwa wapi matanga ya Onyonka wakati ulikuwa unafahamiwa? Alikuwa wapi?
Anyway.
Sylvanus Osoro, foot soldier wako kwa ground, akupewa hata nafasi ya kupumua. Na nilikuwa nakwambia maneno, kumbuka ni juzi umetoka hapa ground Kisii, ukapeana promises, uka launch projects nyingi, nikakukataza nikakwambia the projects unang'ang'ana kulaunch, Wakisii hawatatambua hizo projects, ukafikiria ni mchezo. Japheth Nyakundi, your treasurer, UDA treasurer, alianza tu, alitajwa hivi kusimama aongee kwa mazishi ya mama mwenye alikufa kwa mazishi ya kina Onyonka hapo kwa ground ya kina mama ya Richard. Japheth Nyakundi alishindwa kuongea, alikuwa heckled eti makosa ni is associated with William Ruto. Nikakwambia one reason any member of parliament or MCA or governor ama senator ama women representative itafanya huyo kiongozi apoteze uchaguzi ni sababu is associated or she is associated with William Ruto. Eti makosa kubwa ni wanafanya nini kwa kambi ya Ruto? Hiyo ndio lugha inazungumzwa Kisii sahi.
Tukiingia kwa hiyo room, lazima tuambiane ukweli, tuseme.
Nilikuwa nimekuambia hizi project zote ulikuja kulaunch Kisii, Kisii ni vipindire na hazitakusaidia. Sasa reality ni Yule Simba alikuwa anakuambia eti ground wata control. Alikuwa wapi wa control hiyo ground? Silvanus Osoro ilibidi akudisown in the public so that apate conducive environment to survive in, sababu ground ilikuwa hostile for Silvanus Osoro. Chafet ya sasa yeye alimalizwa kumalizwa. So nawaambia hivi, hapa ni Gusii kunafanyika hivyo, sembuse sehemu zingine Kenya.
Harambee! Unajua, nimesikia Dr. Oundo akisema ati tunashindana na mwanasiasa. Sisi hatushindani na mwanasiasa. Sisi tunashindana na mwizi. Sisi tunashindana na mkora. Sisi tunashindana na mtu ameharibu nchi yetu, aende asiende, asonge asisonge. Ili tumalize ufisadi katika nchi ya Kenya, Ruto must. Ili tumalize wizi katika nchi ya Kenya, Ruto must. Ili watoto wetu wasiuawe, Ruto must. Ili watoto wetu wasome, Ruto must. Ili shule zipate elimu bora na nchi bora, Ruto must. Harambee!
Asante. Akwane. Akwane. Gaki toire more than a minute. Wataiga.
Abagusii ntaete mong'use harambee eyemo, abageni wasikie tuko one term. Harambee! Harambee! Osoro, umesikia?
Haya.
Kitu na Sifuna ongea hapa hakuna. Nilikuwa naambiwa ati iko goons. Hapa hakuna goons. Tutakanyaga mtu mpaka akufe. Asanteni.
Asante sana.
Sifuna huko Kisii amepanga watu. I just love the openness of Sifuna. Osoro, wewe hakuna siku tunaweza share plate moja. Heri njaa iniue.
Hakuna.
Kwa Arati. Arati, you were my good friend, but I didn't know you could turn against me and even stab my back.
Osoro, ukituambia stadium zile zinajengwa, tunakuambia wale vijana wa Gen Z ambao waliabductiwa na mpaka leo wanalinda mwananchi. Tunatembea Kenya mzima tukiwaambia kwamba tunataka turahisishe kazi ya kufurusha William Ruto akuwe one term.
Kama kuna mtu mwenye bado
Kurahisisha hiyo kazi inamaanisha tuweze kuketi pamoja kama viongozi wote ambao tunaamini he doesn't deserve an extra day in office. Na hiyo maoni ama hiyo mazungumzo haitakuwa rahisi. Lakini kama yeye ndiye atashika mguu ya fisi, Matiang'i ashike ile mguu ingine, Kalonzo amembana huku kwa shingo, alafu Sifuna ampige mshale.
Oh my God.
Ingine
Wengine